Wakati nataka nijibu hilo, pia ningependa kueleza wajibu. Nini wajibu wa LATRA au Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini? Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa kuangalia kifungu namba 6 cha sheria yake namba 3 2019 imeeleza wajibu ambao wajibu ni mmoja, kuhakikisha una kukuza ile ustawi wa jamii za Kitanzania. Na katika kukuza ustawi wa jamii kuna nyanja mbalimbali ambazo inabidi tuhakikishe kwamba zinakaa vizuri, kuhakikisha usafiri unapatikana,
Okay. Mhm.
kuimarisha usalama katika sekta ya vitu tunavyodhibiti, vyombo tunavyovidhibiti, kukuza hali ya ushindani ni miongoni mwa vitu ambavyo ni wajibu wetu. Sasa inapokuja kwamba kuna swala la abiria kulalamika, nauli, yote ni wajibu wetu, kwa sababu ukiangalia kama kwenye majukumu yetu tunaweka viwango vya nauli katika vyombo ambavyo tunavidhibiti. Kwa hiyo lazima abiria anapoona kwamba hii nauli haijakaa vizuri, eneo ambalo atalalamikia ni LATRA, na ni kweli. Kwa hiyo sisi tunakuwa na michakato mbalimbali ya kupanga nauli, na tunapopanga nauli hatuangalii kigezo kimoja, tunaangalia vigezo mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba hii nauli haitakuwa ngumu kwa abiria kulipa, na pia itamfanya mtoa huduma aendelee kuwepo barabarani, kwa sababu tuna wajibu wa kuhakikisha usafiri unapatikana kwa watu wote, na pia kuhakikisha pia huyu mtoa huduma, yani kama mwenye basi, kama mwenye pikipiki anaendelea kuwepo, kuhakikisha kwamba ule usafiri upo, unaendelea kuwepo.
Eh? Okay. Mm.
Kwa hiyo tunawajali pande zote mbili. Sisi kama mamlaka tunasimama hapo kati, kwa sababu tukisema tuelemee kwa abiria, huyu mfanyabiashara asipokuwepo maanake hakutakuwa na usafiri.
Mm.
Na tukisema kwamba tunakaa upande wa mfanyabiashara, maanake sasa anamhudumia nani kama abiria hawako tayari kuleta kupanda magari au kutumia usafiri au kawa usafiri ambao sio rafiki kwao.
Okay.
Kwa hiyo tuko pande hizo zote.
Sawa, maana yangu mimi pamoja na kuwa pande zote hizo mbili, lakini sheria yenu inasimama vipi na inachukua wajibu gani katika